Na kuna mambo nitataja hapa chini. Hakuna haja ushindage ukuambie uache dhambi, uache dhambi, uache dhambi. Ni jioni njema ya kukuambia kwamba dhambi yenye unafaa kuacha ni gani. Unajua kuna wachungaji wanafikizaga tu pale, acha dhambi. Sasa hajaeleza watu ni dhambi gani. Na wengi sana huwaga wako na roho ya kuogopa washirika, ile watatoroka church. Ama after kuhubiri, kuna wengine wakihubiri maneno nitahubiri hapa, bishop wao lazima ajue na hiyo mchungaji ashughulikiwe atoke mahala pale. Why? Atafukuza watu kanisani. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Lakini nasema hivi mtu wa Mungu jioni ya leo, sababu tuko hapa kwa hii boma na tuko hapa na sababu njema. Inasema kitabu ya Galatia 5:16 inasema hivi. Ndio tufike mbinguni, Mungu anasema hivi. Galatia 5:16. Basi nasema huu ni malaika Mikaeli. Enendeni kwa roho. Enendeni kwa roho. Kwa hivyo ukiwa duniani na unataka kufika mbinguni siku moja, lazima uhakikishe wakati wote unaenda duniani na unaelekea na hapa duniani unafanya mambo yako. Fanya ukiwa ndani ya roho. Are you getting? Wokovu sio wokovu utapeleka watu mbinguni. Wokovu ni kama kwenda kwa boma, kwa bafu uoge. Ukishaoga na unataka uko Kizito, unataka kwenda Eldoret, utaenda bila fare. Wokovu ni kama kuoga. Ndio Shetani anasema wakubalishwe waokoke, wawekelewe mikono, watoe ushuhuda, lakini wasikubalishwe watubu. Haleluya. Akasema basi nasema enendeni kwa roho. Kwa hivyo lazima mtu wote ambaye anataka kwenda mbinguni siku moja ajue ya kwamba na hakikisha ya kwamba anaenda akiwa ndani ya roho. Na kuwa ndani ya roho ni kusema ya kwamba mtu anajulikanaga aje ako ndani ya roho. Namba 1, huwa mtu anaweza omba 1 hour bila kustama. Bwana asifiwe. Haleluya. Bila kustama. Na anaweza kumbuka ndoto zake asubuhi. Aliota namna gani? Yeni, kuna watu huota na ndoto ni mzuri. Unaweza ota kwenu ukiwa na shida na uombe isitimie. Mimi kwetu nyumbani kuna wakati niliota ndoto mtu kulikuwa kumenyesha mvua kubwa, niko huku tu Kizito. Kumenyesha mvua kubwa, nikaona mtu fulani na mtu nilijua. Mimi nikiwa huku nikamuona, yani usiku. Nikamuona kwa ndoto amebeba kitu na mkono hivi, kitu inakaa nyeusi nyeusi. Na nikaona ameweka kwa tanki ya maji na ilikuwa imejaa maji ya mvua. Kaambia my mom, amuka haraka, hiyo maji yote iko kwa tanki zote nje, mwaga chini. My daddy akasema unamwaga maji mzuri ya nini? Ngoja imwagwe. My daddy akaambiwa hii maji iko na shida. Akasema kama iko na shida nitajua leo. Ikamwagwa chini ya pale chini, sababu dawa ilikuwa imetoka hadi chini, ikasemekana ipewe mbwa. Nione kama kana itakufa. Kulikuwa saa 9 pale. Unajua wakiamuka walikuta huko kwa madisi zikipayuka huko zikikufa. Na nikamwambia saa 2 kamili pale na nusu, kuna mtu mama utaona hapo kwa boma yetu wawili watatu wakija kuangalia maiti. Lakini waambie washindwe kabisa. Kama sio ndoto. Unajua kuna watu wanasema ndoto ni ugali, ni kula maharagwe moto. Kuna ya maharagwe moto, kuna ya mushene, lakini kuna ya Jehova. Get that. Ukiona ndio sababu tunaipaka hivyo tunasema ukena no andu aria enie tondu matikahotwo mbara-inĩ, ĩmetĩkĩrĩtio wothe wa ngoma enie ona mĩtego ĩrĩa matege. Haswa kukifanyika mambo mabaya kwingine kwa boma zingine, watu wanaulizaga Mungu alikuwa wapi kukifanyika hivi? Si ndio watu wanaulizaga? Si ati anakuaga wapi? Ni wewe hujaconnect, ni wewe hujajiconnect na yeye muongeleshane na akupeane maripoti na salama. Na ninabidi uingie ndani ya roho. Na anasema hivi, wala hamtatimiza kamwe tamaa za mwili. Kwa hivyo ukiingia ndani ya roho, tamaa za mwili lazima ziwekwe sababu hiki mwili unaona sasa tuko na hapa mtu mrembo mweupe sijui nini. By the way, hebu jifinya finya hivi hapa. Hebu jishika hapa ujifinya finya. Finya hivi. Kusema kweli practically hiyo ni si matope. Waje mati matoro. Wewe huoni? Ona korora dada mweru gatere giki muthaka ine. Ni kimatope tu. Na hii kimatope kinatakaka siku moja kuhakikisha matope hiyo na uhai wako nyote kwa setani. Mwere na wagutigirira na wakinya gwako mawega. Ati kamwe hamtatimiza tamaa za. Kwa hivyo tamaa za mwili ni gani tutaziona hapa? Tamaa zenye unafaa kujihadhari.
Ndio siku moja ufike binguni. Kwa sababu mwili utamani kushindana na roho, zinashindananga. Unaambia mtu acha pombe, unaniambia niache nilibarikiwa. Bara liajirilia. Yesu alibariki kana ama burumuni ama nini? Alibariki nini Yesu? Si mnaitumiaga hapa kanisani na mwanapati. Alibariki divai. Alibariki divai. Hakubariki takataka. Maana yenyewe inakata maini. Haikubariki hiyo. Alibariki divai. Na inakunywagwa na adabu. Kwetu kanisani napeaga watu kakitu kana kakakombe kadogo kameundwa kwa hiyo kazi. Kadogo. Na unaona wengine wanaraparapa ni kama wanataka zaidi. Bwana asifiwe. Kwa sababu kwa sababu mwili utamani kushindana na roho na roho kushindana na mwili, zote zinakuwaga zikishindana usiku na mchana na mchana. Haleluya. Zinakuwa kwa mashindano, na inasema hivi, kushindana na mwili, kwa maana hizi zimepigana, zimepigana kabisa. Ulimwengu wa roho na ulimwengu wa mwili zimepigana kabisa. Na ndio nawaambiaga vijana wengine, wacha kuolewa, msichana wacha kuolewa na kijana hajaokoka. Hiyo ni giza na mwangaza. Afadhali ukae bila kuolewa badala uolewe na mtu hajaokoka. Giza na ati nitamuombea aokoke. Guy. Niliambia vijana wengine kanisani na wasichana, ukiona kijana anaokoka kwa kanisa alafu analia akiamka pale akiokoka, jihadhari kwa nini analia. Pengine ni wewe ameona mrembo mrembo kanisani. Analia, anauliza atatoka hapo saa ngapi akuulize. Haleluya! Kushindana na mwili. Okay, umepigana hata hamwezi kufanya mnayotaka. Lakini mkiongozwa na Roho hampo chini ya sheria. Basi matendo ya mwili ni dhahiri. Leo siongei sana na sihubiri sana. Nataka hii maneno ya mwili uielewe, ya kimwili yenye unafaa kujihadhari usiku na mchana, at home, at your church, everywhere you are. Ukijikuta unafanyaga mambo kama haya, nitasoma hapa. Wewe hata usile ukisumbuka, ukisikia utakaa hivyo kaa, but finally nitakueleza your destination ni gani. Number 1, inasema ndio haya, usherati. Mtu yote usherati ndio umalaya na Kikuyu. Mtu yote anafanyaga usherati ajue safari yake itaishia kwa shetani. Na usherati ni nini? Ni bibi anaweza acha bwana kwa nyuma, ama bwana akiwa kazi awe na kabwana kengine mahali. Hiyo ni usherati. Ama bwana ako na bibi na ako na bibi mwingine mahali. Wewe uko msherati. Hiyo kanisa ni wenda tu, lakini kwa Mungu utafika. Hii Biblia sio ya Njoroge. Usera? Tena neighbor. Mwire. Hata kama ni neighbor, ukijua ni msherati, mwambiage mchana kabisa. Wewe ni msherati, kuja kanisa kwetu tutoa sadaka, lakini mbinguni hutafi. Usera. Na mama yake nikawahubiria kwa crusade, nikawaambia kwamba hata ukosane na bwana yako, hakuna maandiko inakwambia ukaoe tena. Hata mkosane, mkisikia umekosana, mumekosana kabisa, mmekosana kabisa, huwezi rudiana na hiyo bwana tena muishi pamoja. Maandiko inaongea vizuri sana, stay unmarried from there. Akamutiraji.
Tũranyita.
Twĩ copy, twĩ copy.
Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Stay unmarried in this life. Bwana Yesu asifiwe. Ni ukitaka kufika mbinguni, mimi kwa kanisani kuna watu wengi nimefungilia hiyo line. Walikuja wakidhani ni mchezo, lakini haiya, kumbe kwa Mungu ni kuzito. Sikiliza hii mwenye inasema Wakorintho wa kwanza 7:20 inasema, sikiliza. 10 inasema Wakorintho wa kwanza 7:10 inasema hivi. Sikiliza mama, sababu hii kizito imeharibika sana. Sijatuma hapa mchezo na kupeperesa. Kama wewe unadhani kuna mchungaji wa kupeperesa, hakuna. Niko hapa nikusaidie, nikutoe kwa shetani, na sitakutoa kwa kukupeperesa, ni kwa fujo na mateke. Naenda kwa shetani kufanya nini? Ukachomeke milele. Lakini wale waliokwisha kuoana, wale waliokwisha kuoana, hiyo ni Marko, hiyo ni Wakorintho wa kwanza 7:10. Lakini kwa wale waliokwisha kuoana nawaagiza, wala hapa si mimi, ila Bwana, mke asiachane na mumewe. Lakini ikiwa ameachana naye na hataki kurudi, anataka kusikia, anataka kutoka kwa ile boma. Maandiko inasema ya kwamba anapoachana naye Okay, mke asiachane na mumewe, lakini ikiwa ameachana naye na akae asiolewe tena. Huwezi shindwa na Kinuthia uweze Njuguna. Huwezi shindwa na Waithera uweze Mwihaki. It is impossible. Sasa mimi nawaambia kama ni mwanaume na umeokoka, nataka urudi kule, hiyo pepo ilikuwa inakufukuza uiweze. Alikuwa anakunywa sana, omba aje pombe. Kwani ulienda huko mzaha? Unajua mabibi wengine walipoolewa walidhani kuolewa ndio mwisho. Unajua ulipowekelewa mikono hapa na kijana fulani Githurai, na ukaitwa maswiti hati masimuki. Ha? Hukujua boma sio mche. Kwa sababu wengi hapa wa mama unauliza kwa nini ulitoka kwa nini nilipitia, although nilipata mwingine mzuri. Ni ukahaba ulianza na unaelekea sasa shetani saa hii. Si ni maandiko imesema. Akaya siolewe tena au apatana na mumewe asokio. Rudi masokagia poni. Ulikuwa umeolewa wapi wewe? Siko na watoto wawili. Mwenye alikuwa amenioa tusikilizanagi. Alikuwa ananifanya hapana. Yesu alikuja kutafuta na kuokoa kilichopotea. Arudisha pamoja. Mimi naombeaga mtu arudi, hakikisha unakurudi kwake, namwambiaga kama unataka kuishi kwa hii kanisa ya Pastor Njoroge, ni either you stay unmarried again ama urudi kule. Otherwise ukiolewa tena hiyo ni ukahaba, huku siugusiki. Usi your neighbor anataka kanisa aina gani yeye? Bwana muulize anataka kanisa aina gani yeye? Huyo mtu anapoolewa mara ya pili anafanya ukahaba. Au apatana na mumewe tena, tena mume asiache mkewe. Hakuna haja watu waachane. Watu wawili wakiachana inaitwa divorce na inakasirisaka Mungu sana usiku na mchana. Hapo kama kuna your brother yako hivyo na kwa kanisani mahali mwambie wewe tu. Unajua kuna kitu nilisikia ni kama wewe. Ni kama wewe. Na si ati kwenda Githurai. Somewhere in heaven. Ni kama wedding. Bwana asifiwe. Hii Marko 10:12 inasema hivi, 10:12 inasema hivi, sikiliza 10:12 inasema hivi. 10. Kwanza 10:12 inasema hata nyumbani yake basi alichokiunganisha Mungu mwanadamu asikitenganishe, alichokiunganisha Mungu. Kwa hivyo wakati wote unajua ni mama na unaenda kuingiza mguu katikati ya watu wawili wamependana, hata kama wamekosana, wewe ni kifo. Inasema wawili atakayeweza kutenganisha wawili wapendanao ni kifo. Na hii Kristo nileta kusudi hapa nikakanya watu. Na Mungu amekuwa akininenea wengine waliacha wakiongea sana. Nimekuja kukuambia kama uko na bwana ya wenyewe hutaenda mbali. Kuna bibi yake analia mahali na mato. Na hiyo kilio Mungu alikuwa ananiambia wewe wapi watu wa Kizito? Kuna boma, kuna mama wanalia waliibua mabwana zao. Na mpaka na walienda Geshagi, walienda kulia huko. Hiyo kilio imefikia Mungu. Na yeye mama unajua uko na mzee wa wenyewe, hutaenda mbali. Mungu lazima atakuambia. Ukahaba Kizito lazima iondoke.
Iondoke.
Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe. Mtu anaka ati jioni kama leo mtu anagojea mzee wake ingie kwake na paper bag. Ati na mkate. Shindwe pepo. Na kuna mama mwingine analia mahali. Alirogea mzee alirogwa. Unajua mtu achukua bure. Mtu mzee mzima huwezi mchukua bure. Kuna kitu anawanyaga ni warogi. Mzee kama mimi unichukue tu bure, si nikulisalimia na mambo mabaya. Hakuna mtu ipo bure, ni mithaiga hutumika na urogi mbaya sana. Mzee mzima unamuona baadaye kwake amepinduliwa. Kwake ni mwihoko. Lakini ameanza kuenda mwiki. Si ni kimujinga na kimerogwa. Ithe wa Njeri mundu mugima no agarũrwo raithi. Ni kurogwa na kuchukuliwa mithaiga. Bwana asifiwe. Wewe kama umeitenganisha wawili ama unajua kuna mtu ameitenganisha wawili, hata wewe mwambie wasiachane, angojee Mungu venye atafanya. Kilio kimesikika Kenya. Na nikimwambia Kenya juzi, Kenya tumesapotiwa pale juu kama wachungaji. Tuko na moto hujaiona, hatuguziki. Nilikwambia bibi ya president ni mwombaji Rachel Ruto. Deputy bibi yake ni pastor, hatuguziki. Huko turaitĩrio maguta huchei Kenya wini. Haleluya, nampeleka watu mbinguni. Bwana asifiwe. Mali ati usikite kanisa, okay.
Mwanadamu, okay. Hata nyumbani tena wanafunzi wake wakamuuliza habari ya neno hilo. Akawaambia kila mtu atakaye muacha mkewe na kuoa mwingine anazini juu yake, anafanya ukaha. Rĩu niĩ maguta makwa makĩrĩ na hau igũrũ hihi ndeto icio ndũiguaga makwa mena hau nĩmaĩtĩkĩrĩtie gũkorwo ingĩkagĩgũcokanagĩrĩria. Kama uko hapo unajua unaenda kwa wenyewe kama mzee leo enda kwako. Otherwise tutaomba Mungu jioni ya leo venye unajua venye Sara alichukuliwa na mfalme sababu ni mrembo, ni mrembo Sara. Na Ibrahimu akasema wewe huyu ni sister yangu na ni mrembo. Mfalme akaenda na yeye. Walipoenda kuasi mfalme ndio hiyo mambo ikose kuwezekana. Mwili wake ulifura. Mimi nataka wazee wa Kizito wenye ni waovu na wako na mabibi za wenyewe wafure nyinyi. Kĩga kĩu kĩimbe kĩmũrũgĩtie waganu. O gĩathiĩ kũhana kĩjaringia mũrango ũcio gĩkaimba. Kinafura mara moja. Bwana asifiwe. Hebu weka silent hiyo simu. Bwana asifiwe. Haleluya. Si yule mfalme alifura. Alifura hiyo sehemu. Sasa mimi naomba wazee wa area hiyo wenye ni wanarudi kwa boma za wenyewe. Sijui wanafanyanga ukahaba. Wanapoenda kwa hizo vitendo na tunawakuta wengine. Na mama wanakufia kwa hizo dhambi zao. Kuharibu hizo boma. Wewe umeisikia wewe unajua wewe hujaisikia uchungu wewe. Umeisikia your sister bwana yake amechukuliwa. We, your sister bwana yake amechukuliwa. Ukasikia ya kwamba ninyi sasa mnaanza kulipa school fees ya watoto wake. Ni jambo liko na uchungu. Na nimesema kama uko hapa na unajua kuna mtu ako na kaseka wenyewe, wewe ndio mwambie tazikaache agoje matendo ya Jehova. Mungu atamwadhibu wenyewe. Hawatazuia kunyesha tena. Nilikuwa Thika nikiuliza Mungu, mimi umenibariki na mtoto, tuliombea nchi ikawa salama na ikawa na amani. Mimi nilianza kuombea mvua, Mungu miezi 3 imeisha. Kwa nini hainyeshi? Mungu akaniambia enda Thika town. Gai! Akaniambia angalia. Watu kuvaa vibaya. Kwanza nilikuwa naonyesha wamama akipita pita, huyo ni kahaba. Unaona wamejivika Jehova. Sio arute wira mwega. Mama ule. How can I be happy as God? Lazima tubadili. Bwana asifiwe. Akamwambia, nikimaliza mkewe, okay, azini na mke akimwacha mumewe na kuolewa na mtu mwingine azini. Binguni sio hapa Ngara. Tena nipa ni bali, mwambie ni bali. Binguni sio kwenda kanisani na kutoa sadaka, ni ba. Haleluya. Bwana asifiwe. Watu wataangamia sana, utajionea mambo ikitendeka. Mungu lazima aulizie wamama wale ambao wanalia usiku na mchana. Hale na wengine ni wachungaji wanafanya hiyo kazi. Unakuta mchungaji ameinulia bwana ya wenyewe madhabahu, amegakigia. Unakuta mchungaji ameanza kufuatwa na kamzee ka wenyewe, mchungaji mama, mchungaji mzee. Na ndio Mungu amewakataa wachungaji wengi. Amekataa wengi saa hii. Wengi wanauliza kanisa zao zinaenda wapi? Wananyang'anywa kondoo, sio sawa. Kuja kunywa hiyo mafuta. Haleluya! Usherati, usherati ni kitu baya. Eni, usherati ni kitu baya. Hata vijana nawaambia kabla hujashikanishwa na mchungaji, kabla hujashikanishwa na mchungaji kama kijana ama msichana, kabla hujashikanishwa kwa madhabahu, usijaribu kutenda hiyo kitendo. Don't try. Otherwise utaadhibika the whole of your life. Haya madhabahu ya shi. Sisi machungaji tunakuwa na kazi nzuri sana ya kufanya, kuwashikanisha na kuwaombea. Lakini unasikiaga sijui kameenda wapi, kameolewa, kameulizwa ulizwa, kamenunuliwa credit ya 200, kamepewa chipo, sijui kameweza kutema mate chini. Sasa tu. Usherati na kitu kingine inaitwa uchafu, uchafu kutooga mwili. Wale watu wanashindaga the whole day hawaogi jioni, hawaogi asubuhi, wanalala na jasho siku tatu, mtu haogi nne. Wewe utaenda kwa seta? Mzee hiyo neighbor anaogaga mara ngapi daily? Muulize anaogaga mara ngapi daily? Uchafu utapeleka watu kwa seta. Uchafu hata wa meno, wewe huogi meno. Umekula miraa hapo na miguka. Uchafu ni mbaya. Uchafu si ndio huu? Uchafu. Kuna wamama ambao wanapenda kuomba lakini ndio boma zao sio safi. Mimi nimeitembea kwa boma fulani kama mzee kametoroka, mzee ametoroka. Nikasema, nikaambia charity wa wakati huo, ninataka tukiwa watatu tutembee kwa mama siku moja bila yeye kujua tunatembea. Kuenda kwake, nisaidiwa tu na Mungu kuenda kwake. Kuenda kwa huyo mama, Kuingia tu kwa nyumba nikaona hata mimi kama Pastor Njoroge ingine isipokuwa mimi ni mtu ni venye niko mchungaji singevumilia. Huyu andũ ti mũhunjia ehereire tene. Kuingia kwa nyumba ya huyo mama ati na miokoka Yesu ni Bwana. Woi! Kikombe ya jana hapa na imejaa na ilikuwa kwanza na mafi ya kuku. Kwenda enda mafi ya mtoto sijui ya gai. Kwenda enda hakuna sufuria imeoshwa huku. Mimi hata alijaribu kunipikia tena nikamwambia mama, wewe mbona athime ugo gũikarĩte. Tukaamba kwega cai thaa ici. Nikaambia Cherere, tafadhali huu mama nakupea siku 3 uwe unarauka hapa. Awe msafi kabla tuombee mzee arudi. Sababu ni yeye amefikisha. Hapo alikuwa na katoto kadogo, ile alikuwa na katoto kadogo. Ii, uchafu mbaya. Nikamwambia Cherere, hii nikiweka. Hata nikamwambia hii 500 shika. Mtu wa mama kwingine enda kununulie. Akae msafi kabla tuombee Bwana arudi asiruke tena. Siku tatu Cherere alikuwa huko kuosha hiyo boma, kuiangalia. Hata nikamwambia hata nuko ndani uingie. Geti yakorobia tuguta geti yakaga ũrĩrĩ. Unajua kuna hii manukato watu wanadhani manukato. Yesu alipakwa sijui na nani. Wewe kwa nini upakagi kwako hiyo manukato? Na hakainaga bei kali. Mimi nilikuwa kijana, kanyumba kangu ka kasiku nilikuwa na paka tu mafuta inaitwa Cobra, tuamia sijui 7. Na kanusanusia huko kunanuka vizuri. Sasa mama wengine waliokoka Kristo ni Bwana, ukienda kwa mama zao nanuka tu makojo ya watoto. Mzee atatulia huko. Mzee ya nayo mpaka kunanukaga aje kama sasa tukienda. Uchafu ni mbaya. Uchafu ni mbaya, uchafu ni mbaya. Uchafu huo unashikana na ile kikuyu tunasemanga urathoni. Unajua uchafu ni mpaka uchafu wa mwili. Saa hii tunaangalia angalia, kuna wakati inatokeaga hapa Kizito, unakuta mama fulani, sikiliza, hata saa hii ni kubaya. Unakuta mama fulani mkubwa na kuna watoto watatu ametokea barabarani na baika. Mtiraciona inyuĩ? Hamusioni? Alafu unataka kunyeshe. Mwingine hata sio hiyo, akona wamama haswa. Akona nguo kama hii ndefu kitu inakaa fulana, alafu inateremka ni kama skati, inafika hapa hadi ndio mwisho. Hiyo ni uchafu. Ama wale watu wanaenda huku waje wakiitana majina mabaya akiwa amelewa na pombe. Majina machafu sana. Haleluya. Uchafu lazima uangaliwe. Watu wawe wasafi, roho, mwili na mafikira. Tukiingia kwa nyumba ya huyu mzee tukute Jehova. Tukiingia kwa mama tukute Bwana. Mimi kuna watu wengine naombeaga maombi finally napanga kwenda kwa bila wao kujua kwa nini ugojeke na umeokoka. Enda bila yeye kumwambia. Sababu ukimwambia unaenda kama mchungaji kama mimi atajiandaa. Ukifika huko hujui shida imetoka wapi. Mtokeleze. Enda kwa table room uingie, utakuta kikombe pale. Ai, mafi ya mtoto. Oh, ndio sababu ni mgonjwa wa kiraka. Sio mtu Musa. Bwana asifiwe. Ingine nasema ufisadi. Ufisadi ni kitu mbaya. Kwa serikali yetu ufisadi ni kitu mbaya. Katika maisha yetu ufisadi ni kitu mbaya. Bwana asifiwe. Everywhere you are, jihadhari ufisadi. Ufisadi nikimalizia. Bwana asifiwe. Ufisadi, wewe ambao uko na duka, pima sukari vizuri kilo. Wacha kutoa vijiko mbili. Haleluya. Unajua kuna maziwa nimeipea mtoto wangu Naomi akiwa mdogo, Naomi akiwa mdogo. Nampea maziwa. Angalia, na the moment nampea nazidi kugojeka, nazidi kugojeka. Na hiyo maziwa nilikuwa nanunua area hii. Kwenda kwa daktari akatuuliza, mnapeaga mtoto maziwa aina gani? Si maziwa tunanunuaga maziwa. Angalia. Niliambiwa tujihadhari hiyo maziwa. Mama tulipoibadilisha tu kidogo, mtoto akawa mzuri. Nikauliza Mungu, kwani maziwa ilikuwa na nini? Kuna watu maziwa ikitoka Gicagi wakifika huku mwanga wanaitibu na njia zao. Wewe utaenda kwa shetani mara moja. Kama maziwa ikupei pesa, wachana na biashara. Huku ni nyingi ya maziwa, ukiweka tu kikombe kimoja cha maji umejiweka kwa shi. Wewe ni mwizi, wewe ni mfisadi. Na hiyo pesa yote utapeleka kwa magonjwa na Mungu atakubariki. Bwana asifiwe. Ufisadi ni kitu mbaya. Ibada ya sanamu, kuomba sanamu, kuomba sanamu. Kuomba sanamu watu wanadhani zile sanamu wanafikiria, lakini kuomba sanamu ni kwa aina nyingi. Kuombeza watu sanamu. Kuombeza watu sanamu ni kama venye mama unaona wamama wanavaa siku hizi wengine, sio wote, wengine. Unakuta mama amevaa kaguo kafupi na anaenda na hapo kwa kazi ama na hapo kwa njia sijui wewe watu wanapita wengi.
Anakaa chini hivi na kaskati kamefika hapa mama. Sasa wazee tutafanya nini? Auje kamuona gatutire na maitho. We ndugu hatuonaki. Hata kanisani unakuta kibutu na ni mama ni mnono ni mweupe amevaa kaguo kamefika hapa. Lazima tuangalie. Waje tukiri na maitho maturura magari-inĩ mũno andũ aya gũtũhoithia mĩhianano. Hata mama nimekuwa nikiwaambia wacha kununua nguo na shuka. Unanunua kisikati, alafu unanunua shuka ya kuwekelea. Si ununue nguo mzuri. Nguo decent. Juu ukikaa chini wewe ni mama. Mama mutumia to wena thina, mama etoe nguo ihana mama. Mama andũ no magwĩte gĩcucu no kaba gĩcucu kĩa Ngai. Sasa watu wengine unakuta Githurai mama amevaa nguo imefika hapa ni mweupe. Sasa wazee wengine wanalala na mabibi za wenyewe kiroho nyumbani. Unajua mahali imeshinda akifanya kazi, kuna kimama kiko pande ile kajaokoka. Kiko na miguu meupe. Kiko pale, kina pesa watu sanamu kabisa, kiko pale. Sasa mchana mzima mzee anakiangalia, anakiangalia, anakinajitepu chenyewe. Sasa jioni mama yao unavaaga nguo, we mama unavaaga nguo juu iko juu ya magoti, uendi. We ni kaha? Mwalimu kutagua kama kahaba. Kahaba sio lazima ulale na mtu, hata mtu kukuona sehemu zingine. We ni kaha. Na nimekwambia hujalishi unaenda kanisa gani, huwa hakuna kanisa itaripotiwa sana huko. Haleluya! Bwana asifiwe. Sasa hiyo ndivyo unafaafaga namna gani? Usio ukionyesha watu mwili wa kazi gani? Vaa vizuri kama mama ameolewa. Kama nadakanya. Kaa vizuri kama mama ameolewa. Au fanya Mungu. Unakuta wengine wamechelewa na kanisa na ako na kiatu kikubwa. Angalia. Amechelewa, unajua imekorogwa. Angalia. Angalia. Huku ni white. Huku ni blue na sio ni kamanki. Hizi zimenyolewa. Ngai. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oike magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Ibada ya sanaa lazima ujue kuvaa vizuri kama mama. Kama bibi yangu namuulizaga, na wao nimeichoma nguo zake mimi. Namtuma Githurai nguo, sasa inaenda peke yake. Tuguo twingine kali hata sijui naenda na yeye. Nguo dara, unajua kuna ukienda Githurai ama kwingine kuna zile tule tu tunawekagwa nguo. Sijui zingine zinaitwa stress za shetani. Anashika hivi kagua na kuruta. Hii ni mzuri baba Naomi karibu atiri. Kau agwire githomo. Kai. Ende gakuo ini. Angalia. Unajua kuna mama huvaa nguo zingine zinaonyesha bano bano zote kama hapa kuna bano bano ini. Watu wa Mungu, ile mambo itapeleka kwa watu kwa shetani ni haya. Kuabudu sana na kuvaa watu wa kuona wakupende. Nani? Wewe umeolewa, unataka upendwe tena, si mzee akupi pesa. Si utafute yako basi. Nini unajua ameshindwa na sisi lazima tujielewe na tu. Na kwa shetani ndio tunaenda peke yako. Bwana asifiwe. Uchawi ni kitu baya, uchawi ni kitu baya. Kuna watu ambao ni wachawi sana. Bwana asifiwe. Kuna watu ambao ni warogi. Kuna watu ambao wanaendaka wengine usiku. Warogi. Warogi ndio wameturogea vijana wanakunywa pombe. My daddy alikuwa amerogwa na mtu wa karibu sana na yeye. My little dad. Karibu sana. Unajua my dad kutoka mimi nikiwa mdogo tuliishi kumubeba. Mchana ni a good driver. Mama tatu hapo, wewe unajua barabara ya Koe. Anatusalimia tukiwa kwa shule, angalia. Ti ti tuketi ya muthenya hii. Si ni baba anaelekea Nakuru. Gai, bila kujua jioni nikamubeba na mama. Bwana asifiwe. Na alikuwa anapiga duru akiwa kama kilomita 5 6 hivi. Waa! Usiku. Unajua sasa hakuna mtu mwingine nje, hewa iko safi. Kwa hivyo akiwa plot tunamsikia nyumba. Anakuja na kelele na kelele na kelele, kumenyeza kumenyeza. Akifika ile ng'ambo nyingine, unajua kwetu kuteremka, isipokuwa kulijengwa demu sasa, kuteremka upande, anakwama pale juu na anaanza kupiga duru. Si mnadhani tu anachapwa. Sisi ni wanne kwetu vijana, tunatoka bio na mbwa.
Tunamwendea mahali amelala. Tukiwa tukikuta ni wawili tunachapa ule mwingine tunadhani alikuwa anamchapa. Na nakwambia ni mzito. Hawezi tembea. Inabidi sasa sababu damu ni nzito kuliko maji mumbebe. Tumembeba sana dadi. Mimi nilipookoka nikauliza Mungu, "Oi, nataka kuoa msichana mzuri, nitapelekea baba mgani? Hii nikimpelekea mkatae." Kaenda mlimani kaambia Mungu, kwanza niokolee baba yangu Mungu. Niokolee tu yeye. Na finally alioko. Nilienda maombi ya 7 days. 7 days ginya iromo giko. 7 days without eating and drinking. Hii ni wewe mzee wako anakunywaga pombe unafikiriaga shetani atakupea hivi? Eh? Reke rĩu ahonoke. After that, after kumwombea hiyo maombi yote, Mungu akaniambia Sunday ifuatayo tupeleke ibada iko na uchungu kanisani. Kaambia mama, kuna bonus iko njiani. Igawe na katikati ilikuwa ya 80K. Katikati tutakuongeza zingine juu. Tuweke almost 60K kwa bahasa. Mungu aone hiyo. Baba yetu abadilike. Tulipopeana kanisani jioni akigongwa na gari. Aligongwa mzuri. Pa! Alilala katoto wiki. Nikimalizia. Kumbe amelala sababu kule hawezi pelekewa sigara, pombe. Ndio sasa mukimo, githeri, mchere ijae kwa mishipa kila maha. Siku ya mwisho alisema mimi nataka kuoko. Tulikokuwa tunamtoa 2013 mpaka wale. Haleluya. Haleluya, nipa hakuna kazi rahisi, mwambie hivyo hakuna kazi rahisi. Hakuna kazi rahisi. Ukiona mchungaji kama mimi hapa usifikiri micheko inakuwaka. Ni kazi utafaa. Uchawi ni mbaya, uchawi watu uroga. Nikakwambia hata mimi nilikuwa nimerogwa 2018 na mchungaji fulani.